Sisi kama Waislamu ambao tunakubaliana sote kwamba Palestina ndiyo kibla cha kwanza ambao ni Masjid al-Aqsa, huko sisi tunakubaliana. Kwa hiyo siku kama hii ambayo imeadhimishwa au imeadhimishwa na muasisi wa mapinduzi ni Al-Imamu Khomeini kuhusiana na tukio zima la Kudsi. Watu wanaweza kauliza Kudsi ndo nini? Kudsi ni siku ambayo imewekwa Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuungana na wenzetu wanaopata matatizo, hususan ni Waislamu kama vile Palestina, Syria, Iraq pamoja na Myanmar na nchi nyingine ambazo zinapata majanga kama haya. Waislamu wamekuwa wamepata shida sana kuhusiana na kadhia hii. Kwa sisi tunapaza sauti zetu kama vijana kuhakikisha tunawasapoti wa Palestina na nchi zote ambazo zinapitia katika wakati mgumu, kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja, kwa sababu Waislamu takiwa tusapotiane. Ukitizama sasa hivi nchi ya Palestina haijulikani tarehe, sitaki kuzungumzia kuhusiana na tarehe, lakini ukitizama Waisraeli ambao wamekaa pale kuna mambo mengi yametokea. Kwa hiyo mimi nataka nigusie tu kama Waislamu tunatakiwa tusapoti hili kuhakikisha wenzetu wanapata amani, kwa sababu hii napenda kunukuu maneno ya Mwalimu Nyerere, anasema kwamba sisi hapa Watanzania kama Wapalestina hawajapata uhuru kwao, sisi si lolote si chochote. Na maneno haya ni mengi sana wameyazungumza wale wanaharakati wakubwa kuhusiana kadhia ya kuwasapoti wa Palestina. Kwa hiyo kama waumini leo hii tupo katika kijiji cha Tumbatu, tunasajisha katika swala zima vijana wasome Qur'ani, lakini pia wasisahau kwamba ndugu zetu waliokuwepo katika nchi tofauti tofauti kama Palestina, Syria kama nilivyosema mwanzo, wanapita katika hali ngumu sana. Kwa hiyo siku kama hizi tunatakiwa tuwasapoti kwa hali yoyote ile. Sina mengi zaidi, mengi ni kwa vijana kuhakikisha kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunamalizia hii Ramadhani, lakini kumaliza Ramadhani isiwe kwamba kufanya mambo mengine mabaya, bali Ramadhani iwe ni tumepata utakaso na pia kuungana na wenzetu wote ambao wanaopata shida katika nchi tofauti tofauti. Wenzetu wazungu huwa wanawasaidia wenzao pindi wanapotokea matatizo. Waislamu watasaidiwa na nani? Ukitizama jinsi wanavyohangaika kiasi ya kwamba Waislamu sisi tunatakiwa tuna sauti kubwa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.